Gilly Bonny Online TV.
Sasa kama wao kweli wana machungu, cha kwanza tu hata yale yaliyofanyika hawakubali, kitu ambacho ni uongo. Sijui barabara wanazopita wamejenga babu zao, sijui wakiumwa, kwa sababu yule mmoja analalamika alipigwa risasi. Tunasema watabibu, kitu kinaitwa first aid, huduma ya kwanza, ndio ambayo inaokoa maisha ya mjeruhi yoyote. Alipofuata ile ajali, ni hospitali yetu hii hapa mnailea nyie ndio iliokoa maisha yake. Uongo kweli? Na huko alikoenda alienda kula bata, ndio maana tulikuwa tunaonyeshwa picha zake anagonga vyombo. Uongo kweli? Hospitali yenye madawa yanayopelekwa na Chama cha Mapinduzi ndiyo iliokoa maisha yake. Lakini sasa hata kama sisi yasiyo mazuri, njooni na mbadala. Hawana. Tunajua hii ni kata ya wafanyabiashara na wale wanyonge wenzangu tupo. Mheshimiwa Rais alikaa na kuwaza na kuwazua yeye kama yeye. Akasema, niliwaambia wamachinga, niliwaahidi mama ntilie, niliahidi wafanyabiashara wadogo wadogo kwamba sasa mnaenda kuwa malaika na hamtosumbuliwa. Uongo ukweli? Akawaza, nitawasaidiaje? Acha nikawape vitambulisho, vipo havipo? Lakini leo hii kweli mtu asiyekutakia mema na hana mbadala wa kuwasaidia anakuja kuwachonganisha kwa kusema kwamba vitambulisho ni vibaya. Mimi naweza kuwapa mfano, hata kama kuna mama muuza mboga aje hapa. Ilikuwa kwa siku nalipa shilingi 500 kwa ajili ya kuuza mboga zako. 500 kwa siku mara siku 7 ni shilingi ngapi? 3,500. 3,500 mara 4 ni shilingi ngapi? 14,000. 14,000 mara miezi 10, wala usiseme 12, ni shilingi ngapi? 140,000. Mwanaume kasema mwaka mzima 20,000. Msaada sio msaada? Ushuru mdogo. Na niwaambieni, Magufuli kwa kutumia vile vitambulisho amepunguza mapato yake kwa asilimia kubwa sana, lakini yeye hajaliangalia hilo, kaangalia tu kwamba lazima nilinde maslahi ya wanyonge wangu niloahidi kuwatumikia. Kwa hiyo asije mtu akakudanganya akakughilibu. Hakuna kama Magufuli kwa wanyonge. Wadereva bodaboda hamsumbuliwi. Alisimama kila sehemu akasema, wachieni wapange, hii ni nchi yao, wauze. Mnasumbuliwa na mgambo sasa hivi. Hiyo ndio Chama cha Mapinduzi, kinaahidi kinatekeleza. Wale wenzetu wakachaguana, sisi tuna Magufuli na tulimkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi tunavyokuja tunasema tu kwenye uchumi tuliahidi hichi, tumefanya hichi, mkitupa miaka 5 tutatoka hapa tutaenda hivi. Sasa kuna kichama kimoja kina rangi ya misiba. Misiba ni ibada na tunaheshimu wote, njia yetu moja. Hata kumpata huyo kwanza, chama kieleweki, kina mwenyekiti wa chama, kina kiongozi wa chama, sijui maana yake ndio nini. CCM oye! Hata mgombea wa kumsimamisha hawana. Walikaa wakajua kwamba kuna mtu mmoja ambaye sisi tulimfukuza kutokana na utovu wa nidhamu. Chama chetu ni kizuri, hata profesa huyu tukimpa ridhaa akikosea anaitwa na kamati ya maadili, anawajibishwa. Hakuna mkubwa zaidi ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Yule alikuwa mwenzetu, tulimuhifadhi na tukampa heshima ya miaka 10 kuongoza wizara nyeti, ukiacha malezi mengine aliopewa huko nyuma. Sasa wale wakaona anadili labda ana mshiko, jamaa akaenda mpaka Dubai hamna kitu. Sasa hawajapata hela ndio wanataka kuungana. Jamani, Watanzania tuone tu. Nasikia wamepanga kesho kutwa waungane, kwani mwanzo hawakuliwaza? Kwa hiyo sisi tunaambia hata waungane vyama vyote, hakuna mbadala wa Magufuli. Uongo ukweli? Uongo ukweli?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.
Gilly Bonny Online TV.